In danger of crumbling here. Oh, goodness me!
Ndugu zangu, kumekuwa kuna mtindo mmoja ambao vijana ukifika wakati wa kuoa, kutaka kupata mwenza, kumekuwa kuna kitu ambacho kinafanyika, sidhani kama kiko sawasawa, na kama Sheikh Mansuri nikasema leo tuje tuzungumze. Usioe mwanamke kwa kumwonea huruma. Ndoa sio jambo la kuoneana huruma yani. Unajua na watu wengi wanachanganya vitu. Kuna mtu ndio anawezekana kweli alikusaidia yani, lakini time inapofika si mtu ambaye unatakiwa kumuoa na si dhambi. Kuna mtu analazimika kuoa kwa sababu tu eti kuna mtu amempa mimba. Yaani mimba tu, kwa sababu umempa mimba unalazimika umuoe. Jamani, pata mimba za mtoto, mimi baba mtoto, wewe mama mtoto, lakini hatuwezi kuoana. Yaani siwezi kukuoa kwa sababu tu nilikupa mimba yani. Hiyo sio sababu. Yaani huwezi kujustify kumuoa mtu kwa kumpa mimba. Haiwezekani. Kuna mtu unamuoa kwa sababu tulikuwa na mahusiano naye tangu mko sekondari. Hiyo inahusu nini yani? Sekondari wakati tupo, wewe ndio ulikuwa level pale ya sekondari yani. Lakini level ya kuja kuwa mke, Usimuoe mtu kwa kumuonea huruma. Oh, unajua tumedate naye kwa miaka mingi, unajua tulikuwa naye chuo pamoja yani. So what? Chuo unapata degree, maisha mengine yanaendelea yani. Hakuna kuolewa kwa sababu tulikuwa tuko chuo wote pamoja yani. Yaani sifa nyingine zote unajikanyaga kwa sababu tulikuwa tuko chuoni tuko pamoja. Haiwezekani. Usioe kwa kumuonea mtu huruma. Nimewahi kusikia mwingine anasema unajua bana, huyu demu amenitoa mbali. Wapi? Mbali wapi ambako amekutoa yani? Of course ulikuwa hauna kitu na ukawa naye, lakini okay, ana qualify kuwa mke. Ni kwa sababu tu uliwahi kunisaidia huko kwenye maisha ya chini, tumetoka mbali na wewe. Wapi? Wapi mbali wewe? Mbali wapi mimi na wewe tumetoka? Unamuoa mwanamke kwa sababu unamridhia. Unamuoa mwanamke kwa sababu unadhani anaendana na wewe. Unamuoa mwanamke kwa sababu unadhani anakuja kuwa mtu ambaye anakucompliment. Anautengeneza ukamili wako, ukamilifu wako yani. Hauwezi ukamuoa mwanamke kwa huruma tu kwamba tumedate, si wazazi wanajuana, wazazi ni marafiki, ndio nakuoa wewe. Wapi? Sikuoi.